Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Kwa hisani kubwa ya PMBet, endelea kucheza, shinda magari, jisajili hivi sasa pmbet.co.tz. Mimi naitwa Juma Idi, nyuma kamera yupo Director Didi. Karibu.
Yapo kinzani kwa mdomo, kazi ambayo ilipaswa kufanywa na wajibu maombi. Sasa tafsiri ya huu uamuzi ambao umetolewa leo ni kwamba vilio na misiba kwenye hii nchi vitaendelea kuongezeka sana kuliko ilivyo sasa, kwa sababu kila anayekamatwa au kutekwa na kupotezwa hakuna ushahidi kwamba wanaofanya hivyo ni jeshi la polisi, licha ya kwamba watu wanazidi kupotea kila siku. Mahakama imekubaliana na hoja zetu, hasa ombi la mwisho kwamba inatoa nafuu nyingine ambayo yenyewe itaona inafaa. Kwa hiyo nafuu ambayo mahakama imeitoa ni kulielekeza jeshi la polisi Tanzania liende likafanye uchunguzi wa wapi walipo akina Deusdedith Soka na wenzake, amri ambayo utekelezaji wake hauna ukomo, ni mpaka Yesu atakaporudi. Na pengine hii ndio inaweza ikawa ni amri ya kwanza duniani kutolewa bila kuwa na ukomo. Sasa kwa maneno mengine, uamuzi huu unatoa wajibu kwa mtu yoyote yule mpenda haki kwenda kuwatafuta kina Soka walipo, kwa sababu mahakama inasema polisi haikamati watu wala haiteki watu, lakini watu wanapotea kila siku na wengine wanauliwa. Kwa hiyo kama kuna watu wataweza kwenda Katavi kuangalia, inawezekana Soka na wenzake wako huko, waende Katavi. Kama kuna wengine wataenda sehemu gani, waende wakawatafute. Lakini kwa njia hizi za kimahakama hakuna namna nyingine yoyote ambapo mahakama inaweza ikaingilia kati kulinda uhai na maisha ya watu. Tunasikitika uamuzi huu umetolewa, lakini hatukubaliani nao. Tutakata rufaa. Tutakata rufaa kwa sababu wajibu wetu sisi kama mawakili ni kuhakikisha hii nchi inaendelea kuwa salama, na usalama wa watu utakuwepo tu kama watu watakuwa hawapotei, kama watu watakuwa hawatekwi. Matukio haya mahakama imekubali kwamba ni mengi na yanazidi kuongezeka maradufu.